Wa chama kuja kutoa pole kwa msiba huu ambao umetukuta wa kijana wetu Steven Chalamila. Nipende kuja kuleta salamu za pole kutoka kwa chama, lakini pia kutoka kwa mwenyekiti wangu wa kanda, mwenyekiti wetu wote wa kanda, Mheshimiwa Mbilinyi analeta salamu kwenu za pole. Salamu hizi ziwafikie familia, salamu hizi zimfikie makamu mwenyekiti wa kanda ambaye pia ni mbunge wa Bunge la Wananchi hapa jimbo la Tunduma. Salamu za pole nyingi kwa mwenyekiti wetu wa chama mkoa. Salamu za pole kwa mwenyekiti wetu wa chama jimbo, wanachama wote, marafiki, ndugu, familia. Kama chama tumepokea msiba huu kwa masikitiko sana, tukiwa katikati ya zoezi la uchaguzi wa serikali za mitaa, uchaguzi wa wenyeji, ambapo tunachagua watu wa kutuongoza kwenye maisha yetu ya kila siku na maendeleo yetu ya mtaa, maendeleo yetu ya vijiji na vitongoji. Usiku wa kuamkia siku ya kupiga kura, tunapokea taarifa za kuuawa kikatili kinyama kwa mwanachama wetu Steven Chalamila. Wengi mnamfahamu, alikuwa ni kijana mwadilifu, kijana mpenda haki, alikuwa akipenda wenzake, alikuwa anaweka maisha yake mbele kutetea maisha ya wengine. Lakini watu dhalimu wamekatisha uhai wa kijana huyu bila huruma. Sisi kama chama tunakemea, sisi kama chama tunasema haikubaliki. Hatuna maneno mazuri sana ya kuweza kuambia ndugu zetu, ya kuweza kumwambia mwenza wa Steven, ya kuambia viongozi wake, wazazi wake, lakini sisi tunaweza kuwaacha tu na ujumbe kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 94 ambapo inasema, Mungu wa kisasi, Mungu wa kisasi, uinuke, uangaze kabla ya miisho ya dunia. Yeyote ambaye amehusika na mateso na uuaji wa kinyama wa Steven, Mungu wa kisasi ndiye tunamkabidhi hili, kwa kuwa tumekuwa tukiwaachia polisi waweze kutupa haki, waweze kutupa ile closure, kufunga kesi, kwa maana ya kwamba wahalifu waweze kupatikana, lakini hatujaiona hiyo alipokamatwa na kuteswa kiongozi wetu Ali Kibao. Hatujaona haki kwa vijana wengi kule Dar es Salaam ambao wametekwa na ni zaidi ya siku 100 hawajajulikana walipo. Hatujaona hivyo kwa makamanda wengi ambao wamedhulumiwa uhai, wamedhulumiwa uhuru wao. Kwa hivyo sisi tutaendelea kumlilia Mungu, tutaendelea kumuita Mungu wa kisasi aweze kututetea na kutujibu, na Mungu ambaye anasikia, Mungu ambaye ameumba masikio, ameumba mdomo, ameumba macho. Tunaamini anaona, tunaamini anasikia na tunaamini atatujibu kwa wakati. Kwa hivyo pamoja na salamu hizi kutoka chama taifa, kutoka kanda, nimekuja na rambirambi ya chama ambayo nitaikabidhi kwa mwenyekiti wa chama mkoa na atajua wapi inapaswa kufika. Nimekuja na kiasi cha shilingi 300,000 kutoka kwa chama. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa ajili ya muda, mimi niendelee kutoa pole, niendelee kuwafariji wote kuliko wakati mwingine. Sasa tunahitajika wanachama, tunahitajika wananchi kuungana, kuunganisha nguvu zetu, kujuliana hali, kushikamana, kwa sababu hatujui maisha yetu baada ya hapa. Mbali na kwamba Mungu ndio ambaye ameshikilia uhai wetu, lakini tumeona kuna kundi kubwa ambalo linataka kukatisha maisha ya wapigania haki, maisha ya wanachama, hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hivyo tuungane, tusimame pamoja, tushikamane, turudishe mshikamano ambao tulikuwa nao watu wa Tunduma, wana wa Tunduma. Tunajua namna ambavyo tulikuwa tukiishi kwa kupendana. Basi huu ni muda Wa kupendana hata kuliko ilivyokuwa hapo awali. Msiba huu utufundishe kitu na msiba huu utumike kubadilisha mienendo yetu na tukawe watu bora zaidi, tukiendelea kumwamini Mungu na tukiendelea kupigania kile ambacho tunaamini ni haki na ni cha msingi kukipigania tungali tupo katika maisha haya hapa duniani. Nawashukuru sana, naendelea kutoa pole kwa familia, kwa chama, kwa wanachama na kwa wananchi wote. Asanteni sana. Bwana Yesu asifiwe.